Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV. Tunakusogezea habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia asubuhi hii ya leo. Sahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojili, kila wakati, kila saa. Mezani kwetu tuna magazeti mbalimbali ya michezo yaliyotufikia asubuhi ya leo yakiwa yamesheheni habari kemkem za michezo. Ni vyema ukajipatia nakala za magazeti haya. Tukianza na gazeti la Mwana Sport lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Fitoto Yanga hii acheni, afunguka walichowazidi Simba, Azam atoa ramani ya ubingwa kutikisa CAF. Hiyo ni habari kabisa kutoka katika gazeti hili la Mwana Sport. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwana Sport. Ijayo da Yanga vs Mbeya City. Ijayo da Yanga vs Mbeya City. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Mwana Sport. Habari nyingine ni Mgunda atoa msimamo wake. Mgunda atoa msimamo wake. Mgunda atoa msimamo wake. Habari hiyo inatoka katika gazeti la Mwanaspoti ikiwa imeambatana na habari nyingine inasema Simba yaizidi mkwanja Yanga. Simba yaizidi mkwanja Yanga. Hiyo ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine katika gazeti hili, hii sasa ndio World Cup. Hii sasa ndio World Cup. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Rayvanny bila YCB itakuwaje? Hiyo ni habari katika gazeti hili la Mwanaspoti ukiwa na ratiba ya mechi siku ya leo Ijumaa, ligi kuu leo Ijumaa, Geita vs EF saa 10 kamili jioni Nyankumbu. Ligi kuu leo Ijumaa, Geita vs EF saa 10 kamili jioni Nyankumbu. Hiyo ni habari pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Jipatie nakala hiyo ya gazeti hili la Mwanaspoti uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti jingine tulilonalo ni Wamachinga Sport yenye habari kubwa kabisa, Guardiola kubaki Etihad hadi 2025. Guardiola kubaki Etihad hadi 2025. Habari nyingine kubwa katika gazeti la Machinga Sport, winga machachari Okello Allan kutua Yanga. Winga machachari Okello Allan kutua Yanga. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport. Sintofahamu matokeo mabaya ya Simba yagawa mashabiki ni habari nyingine katika gazeti la Machinga Sport asubuhi ya leo. Sintofahamu matokeo mabaya Simba yagawa mashabiki. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport. Jipatie nakala gazeti hilo la Wamachinga Sport uweze kunufaika na habari nyingi zilizomo ndani yake. Kwa upande wake Mwanahabari michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa inasema Nabi kuangusha vyuma vitatu usajili dirisha dogo. Nabi kuangusha vyuma vitatu usajili dirisha dogo. Simba hakueleweki, matokeo mabovu yagawa mashabiki. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari, Simba hakueleweki, matokeo mabovu yagawa mashabiki. Gazeti hilo la Mwanahabari likiwa na habari hiyo kubwa kabisa katika ukurasa wake huu. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari michezo ni Kameruni Ghana washindwa kuwapa raha wa Afrika. Kameruni Ghana washindwa kuwapa raha wa Afrika ni habari katika gazeti hili la Mwanahabari. Jipatie gazeti hili kwa habari nyingi za michezo asubuhi hii ya leo. Habari Leo michezo lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa inayosema kocha Mgunda, mabeki wametukosesha ushindi. Kocha Mgunda, mabeki wametukosesha ushindi ni habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Kiduku Hugo kitaeleweka Jamhuri leo. Kiduku Hugo kitaeleweka Jamhuri leo. Soma gazeti Habari Leo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Mkameruni apeleka majonzi kwao. Mkameruni apeleka majonzi kwao. Soma gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo. Lakini katika gazeti hili la Habari Leo michezo kuna ratiba ya kombe la dunia 2022. Unaweza ukaipatia gazeti hili uweze kusoma ratiba ya michezo hiyo ambayo imeweza kuainishwa katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Kwa upande wake Raia Mwema michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa inasema Simba kuja kivingine dirisha dogo. Simba kuja kivingine dirisha dogo. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti la Raia Mwema michezo Novemba ya leo 25, 2022. DDC Mlimani Saida Karoli wapata tuzo. DDC Mlimani Saida Karoli wapata tuzo. DDC Mlimani Saida Karoli wapata tuzo. Jipatie gazeti hili ili uweze kusoma habari hiyo. Embolo awafunga ndugu zake wa Kameruni. Embolo awafunga ndugu zake wa Kameruni. Soma ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Raia Mwema michezo. Alicheka alipoulizwa ya Kameruni kabla ya mchezo. Soma ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Raia Mwema upate habari hiyo ya alicheka alipoulizwa ya Kameruni kabla ya mchezo. Hilo ni gazeti la Raia Mwema likiwa na habari hizo kemkem za michezo. Kwa upande wake michezo Nipashe lenyewe likiwa limesheheni habari za michezo, lina habari kubwa inayosema Yanga hakuna atakayepona, Nabi afunguka kikosi chake sasa imara. Na hiyo ni habari katika gazeti ya michezo Nipashe. Jipatie gazeti hilo uweze kufaidika na habari hiyo. Mgunda awaambia Simba safari mbichi. Mgunda awaambia Simba safari mbichi. Soma gazeti hilo la michezo Nipashe uweze kupata habari hiyo. Ujerumani ilistahili kufungwa. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe. Jipatie nakala ya gazeti hiyo uweze kupata habari hiyo. Zanzibar Leo michezo lenyewe lina habari kubwa na kichwa kikubwa cha habari kinaonyesha picha hapa ya Juma Mgunda ikiwa na habari inayosema Mgunda sare ni sehemu ya mpira. Jipatie nakala hiyo ili uweze kusoma habari hiyo katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Mbio maalum za marathon kukimbiwa Desemba. Mbio maalum za marathon kukimbiwa Desemba. Jipatie gazeti hili uweze kufaidika na habari hiyo. Mpira wa meza kufanya uchaguzi Disemba 4. Mpira wa meza kufanya uchaguzi Disemba 4. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Rais Samia aipiga tafu ampotee Zanzibar. Rais Samia aipiga tafu ampotee Zanzibar. Soma gazeti hili la Zanzibar Leo michezo uweze kupata habari hiyo. Modric ajipa matumaini Croatia. Modric ajipa matumaini Croatia. Soma ukurasa wa 21 wa gazeti hili uweze kupata habari hiyo. Kwa upande wake Majira michezo na burudani lenyewe lina habari kubwa inayosema Kameruni chali dhidi ya Uswizi kombe la dunia. Kameruni chali dhidi ya Uswizi kombe la dunia. Breel Embolo apeleka kilio, aomba radhi. Kameruni chali dhidi ya Uswizi kombe la dunia. Breel Embolo apeleka kilio, aomba radhi. Hiyo ni habari katika gazeti la Majira. Habari nyingine nasema kuiona Yanga Sports Club Mbeya City buku 5 tu. Kuiona Yanga Sports Club Mbeya City buku 5 tu. Hiyo ni habari katika gazeti ile la Majira michezo na burudani siku hii ya leo. Haya ni magazeti tuliweza kufanikiwa kukuletea asubuhi ya leo yakiwa yamesheheni habari kem kem za michezo. Jipatie nakala za magazeti hayo ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata habari zilizomo ndani yake. Hii ni Bugene TV. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari kila zinapojiri kila saa. Tukutakie asubuhi njema. Asante.